Karibu mtazamaji studioni hii leo, mgeni wetu ni Daktari Mwachonda Chibanzi ambaye ni naibu katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini KMPDU. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeidah Koome na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Tunaanza katika bunge la Seneti ambapo spika wa bunge la Seneti Ekwee Ethuro hivi leo aliwaongoza maseneta kujadili mswada uliopitishwa na bunge la taifa wa kutaka kufanyiwa mabadiliko katika mfumo wa uchaguzi nchini. Kikao hicho hata hivyo kiliahirisha mjadala huo na sasa kamati ya sheria itajadili na kutoa ripoti Januari 4 mwaka 2017.
We live in a nation today, Mr. Speaker, where there is so much suspicion, ethnic hatred, division, malice across the board. And I think it's important for now, for this Senate and politicians across the board to start bridging that rhetoric. Because, Mr. Speaker, if we do not start to pronounce ourselves on some of these most fundamental national issues, the perception of a fair election is one thing, but an election that ends up in bloodshed is something we must avoid by all costs.
We set a committee chaired by the distinguished senator for Meru and the distinguished senator for Siaya, Senator Orengo and Senator Kiraitu. Mr. Speaker, they did a sterling job. They brought the law here. We were all accepting that no comma, no full stop should be tinkered with.
I want to urge every Kenyan, Mr. Speaker, and more so members of the Senate and the National Assembly, that you might have different views. But, Mr. Speaker, you must be able to speak out and convince your colleagues, Mr. Speaker. But at the end of the day, if consensus does not work, we resort to a vote. And Mr. Speaker, if you lose in a democratic process where there is a vote, you must be willing to abide by the will of the majority, Mr. Speaker.
Pele was known to describe football as a beautiful game because its rules are understood. But elections in which the rules mean nothing, depending on who is applying them, can never, never, never be appreciated in a proper democracy. So I urge us all that sometimes we need to come together as Kenyans.
That the chairs will ensure our country will move forward, Mr. Speaker, a country where everyone is looking at the Senate now to ensure the laws that we put in for our elections will indeed ensure we have a peaceful election. And I think what this Senate should stamp is that in the end of all this, the product in 2017 will be a peaceful election.
Kamati ya Seneti kuhusu sheria tayari imeanza vikao vya kupokea maoni kutoka wadau mbalimbali na leo imekuwa zamu ya LSK. Tutazidi kukupasha mengi zaidi katika taarifa zetu. Mgomo wa madaktari ungali unaendelea na hali ya wagonjwa kuzidi kuwa mbaya katika hospitali za humu nchini. Wakati huo huo, kaunti 45 zimetangaza kuwa zinapanga kuwaajiri madaktari wengine na kuwapiga kalamu wale walioko mgomoni. Mwanahabari Nick Wambua alifuatilia hali ilivyo katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na sasa anatupasha mengi zaidi.
Wasiwasi unazidi kukumba sekta ya afya pale wauzaji madawa sasa wametangaza mgomo wao tarehe 3 Januari mwaka 2017 kufuatia mgomo wa madaktari. Wauzaji madawa wanasema kuwa hatua yao ni kufuatia mgomo wa madaktari ambapo kufikia sasa hawajaweza kupata haki kutoka kwa serikali ya nyongeza ya zaidi ya asilimia 300. Katika hospitali kuu ya Kenyatta mambo yamechacha, madaktari sasa wamegoma. Hata hivyo, wagonjwa pia wao wanaogopea kuhudhuria hospitali kwani hakuna matibabu.
Lakini saa hii hakuna watu. Lakini watu wanakuja na wanaumia, wanaenda juu hakuna otherwise. Madaktari hawako. Lakini sasa kesi yako ikiwa serious, daktari anaitwa, anakuja, anakuona, anaenda.
Sawia na hali katika hospitali kuu ya Kenyatta, katika hospitali ya Mbagathi mambo yalikuwa vile vile.
Warudi kazi juu haki yao watapewa na inapiganiwa. Ni sasa wenye wanapoteza maisha ni raia na itarudi. Saa hii nikikufa najua sitarudi na wewe bado utapewa pesa yako.
We are not going back to work until this CBA is implemented. And this is a document which we have engaged in the last 3.5 years.
Baada ya mgomo, huenda madaktari wakapata haki yao ya nyongeza zaidi ya asilimia 300. Lakini swali ni je, Wale Wakenya waliopoteza maisha kutokana na mgomo huu, nani atakayewarejeshea uhai? Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Tukiwa bado katika suala hili ni kwamba wanachama wa muungano wa madaktari KMPDU wamemtaka gavana wa kaunti ya Bomet Isaac Ruto kujiuzulu kwa tuhuma za kuwashambulia madaktari na maafisa wa muungano huo wakati wa mkutano ulioandaliwa katika mkahawa mmoja kaunti hiyo. Inadaiwa kuwa madaktari 7 walijeruhiwa wakati wa purukushani hiyo. Mwenyekiti wa KMPDU Samo Oroko anasema ni jambo la busara kwa gavana huyo kufanya mazungumzo na madaktari kaunti hiyo badala ya kuwashambulia. Alikuwa akihutubu akiwa kaunti ya Narok.
Today is unfortunate day for the profession of doctors in this country, where a governor, a leader, can hire goons to come and beat doctors who are peacefully assembling in a private property and addressing their issues which are affecting them. Article 41 of the Constitution is very clear that every worker has got the right to fair labor practices.
Even before we began the meeting, the governor stormed the meeting and started speaking to us disrespectfully that we are not welcome. This is a private property. And he started holding and brandishing his guns. And before we knew it, a group of about 30 people also with guns had come and started beating doctors who we were with, some of them ladies, even tearing up to their clothes.
Na mtazamaji, usipitwe na mahojiano ya kina kuhusiana na mgomo huu wa madaktari. Vijana wawili wenye umri wa miaka 16 sasa wanapokea matibabu katika hospitali moja ya Kaptembwo, kaunti ya Nakuru, baada ya jirani yao kuwachoma kwa panga iliyokuwa moto licha ya kuwa walikuwa wakiendelea kupona kutokana na tohara. Kisa hicho kinadaiwa kutokana na vijana hao kutapika baada ya mlo wa mchana siku ya tarehe 10 mwezi huu, jambo ambalo lilimkera bwana huyo na kuamua kuwapa adhabu ya kuwachoma kwa upanga uliotiwa moto.
Saa jioni venye mkubwa wetu ameendea chakula, akakuja akaingia, akaanza kutuchapa sisi wote watatu kwanza na viboko. Alafu akasema wenye walitabika ndio hii kiboko yao, akatoa panga. Akatuambia kila mtu ashike kisigino. Sisi wawili wenye tulishika akaanza kutugonga.
Actually, they came like 5 days after the incident had happened. So what we did, we put them on antibiotics, we put them on flints, and we're doing daily cleaning and dressing of the wounds.
Hakuna msaidi yote ambao unapata, lakini hata ule mtu ambao nakuwa nafanya hiyo kitendo na akatoroka, baada hata toka saa hii bado kupatikana.
Vile watoto walipelekwa hospitalini walikuwa wameumia kusema ukweli, na sasa mahali imefikia tunaona Mungu anaendelea kuwasaidia. Sasa tulikuwa tunaomba tu watu watusaidie kama majirani, marafiki. Mama huyu mtoto mmoja anaitwa Philemon, mamake anaitwa Jackie. Ni mama tu anaji hustle, si ati ni mtu ako na kazi.
Baadhi ya wakazi wa vijiji 10 eneo la Sagala, kaunti ya Taita Taveta, wanalitaka shirika la huduma kwa wanyamapori kuwaondoa ndovu waliokita kambi katika mashamba yao kwa takriban mwezi mmoja sasa. Wamesema maisha yao yamekuwa magumu na uhuru wa kutangamana umeathirika. Mashirima Kapombe anaarifu.
Kero la wanyamapori eneo la Sagala limewapa sauti wanakijiji. Maandamano haya yakiwa ishara tosha kuwa maji yamezidi unga.
Mimi kwangu sasa ninakesha usiku, hakuna kulala. Mchana ndio huku pia ni shida. Maanake maji sasa hapa kwetu ni shida.
Ilikuwa ndovu zaidi ya 80 hapo mtoni walikuwa wanakunywa maji masaa ya jioni, na mchana walishinda tu hapa kwa mashamba ya majirani hapo upande wa juu.
Walielekeza ghadhabu kwa shirika la huduma kwa wanyamapori ambapo walisimamishwa langoni.
Kilio kikuu kikiwa kutekwa kwa mashamba na makao yao.
Zimejaa sasa. Hizo ndio ng'ombe sisi tunachungia ng'ombe za serikali, maana sasa ni kama ng'ombe za serikali tunachunga na hakuna hatua inachukuliwa.
Hata tukilima ni kama ni wao bado tunawalimia, tunalima na kunazidi kuharibiwa.
Mimi juzi nilikuwa natoka hapa juu nikishuka nyumbani, ilikuwa by saa 9 hiyo saa nikienda. Na nikifika hapa kwa water pan nilikutana na ndovu za kwanza, group ya kwanza ilikuwa ndovu 8. Nikapana nazo nikapita. Group ya pili nikaenda kukuta ndovu 30 na zote zilikuwa na watoto. Na hizo ndovu ndo zilizuia sikuja kwenda, maana tulizipigia kelele, ndovu hazikusikia kelele. Zikatulia tu hapo mpaka mwendo wa saa 1. Ilibidi nilale kwa jirani, kesho yake asubuhi ndo nikaenda nyumbani.
Kama jana tumekuwa tumeona ndovu zaidi ya ndovu 80, hata imebidi tukalala shambani. Hatukuwa tumepanga kulala shambani, imebidi tulale tu hapo.
Juhudi za maafisa wa KWS kuwaondoa ndovu hao japo zimekuwepo, zimetiliwa shaka na wenyeji.
KWS walikuja wanafukuza ndovu, wanazipeleka tu hapa chini, wanaenda wanaziachia mahali hapa na jioni zinarudi tena zatusumbua.
Tumeona ndovu miaka mingi, lakini hawa wamezidi, kwa sababu hatujawahi ona zaidi ya ndovu 10 wakifuatana.
Yote 9, 10 ni kuwa masaibu ya wakazi wa Sagala hayatakwisha iwapo KWS haitachukua hatua thabiti kuwarejesha ndovu hao mwituni na kuwapa amani wenyeji kwenye mashamba yao. Mashirima.